الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد أم القرى، سنعيش مع حديث واحد من أحاديث سيد السادات وقائد القادات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام البخاري في صحيحه برقم 10 من حديث سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Muhadhara wetu wa leo ndani ya Masjid Ummi al-Qura tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari, ni hadithi nambari 10, imetokana na hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini pia ni hadithi mashuhuri na ni maarufu kwa Waislamu wengi, ambapo anwani ya muhadhara wetu, kichwa cha habari kinasema sifa kuu mbili za Muislamu wa kweli, sifa kuu mbili za Muislamu wa haki.
Yaqulu Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-muslim المسلم. قال الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله ورحم الله جميع علماء المسلمين، قال: الألف واللام للكمال. المسلم أي الكامل الإسلام، المسلم أي الحقيقي. Anasema Sheikh Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, al-muslim, alif na lam zinathibitisha au zinajulisha Muislamu ambaye Uislamu wake ni umekamilika, Muislamu mwenye Uislamu uliokamilika, Muislamu wa ukweli, Muislamu wa haki. Katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja kuwa ana sifa kuu mbili: almuslim ay alkamilu lislam, almuslim alhaqiqi man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu kamili, Muislamu wa haki, Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero na shari na matatizo na mashakil ya ulimi wake na mkono wake. Subhanallah. كأن النبي صلى الله عليه وسلم عائش معنا في هذا العصر، في هذا الزمان، ألا وهو آخر الزمان. Utadhani kana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaishi na sisi katika zama hizi, zama ambazo ni zama za mwisho kabisa. Ili uwe Muislamu kamili, ili uwe Muislamu wa kweli, ili uwe Muislamu wa haki, sharti lazima Waislamu wenzako wasalimike na maudhi yako, kero zako, matatizo yako, shari zako. Tena shari na maudhi na kero na matatizo ya ulimi wako kwanza, kisha na mkono wako. Nahnu fi zaman قال عنه الإمام الجليل أبو عبد الله محمد ابن إدريس الشافعي في ديوانه: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا، وليس الذئب يأكل لحم ذئب ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا. كلام صحيح ولا مو صحيح؟ Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i katika diwani yake anasema naibu zamanana walaibu fina, tunazitia doa, tunazitia aibu, tunaziponda zama zetu, ili hali aibu tunazo sisi wenyewe, zama ziko bukheri. Wama lizamanina aibun siwana, na wala zama zetu hazina aibu, hazina mapungufu, hazina weakness, isipokuwa aibu za zama zetu ni kutokana na sisi kuishi ndani ya zama hizo. Sisi kila siku tunaziponda zama. Zama hizi zimeharibika, dunia imeharibika, ni watu walioharibika na wala sio dunia iliyoharibika. Si zama zilizoharibika, bali watu ndio walioharibika. Walau nataqa zamanu lana hajana.
Zama hizi Allah angezijalia nazo zikaweza kusema, zingelitushambulia kweli kweli na kutushikisha adabu na kutuambia ya kuwa nyinyi ndio mlionitia doa mimi na kuniharibu mimi, niko bukheri kabisa.
Sallu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekanika mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe, tunatafunana wenyewe tena wazi wazi. Waladha walamar fi hadha zaman asbaha aduwu almuslim akhuhu almuslim. Tuko katika zama za ajabu sana. Zaman fi almadi kunna na'rifu anna aduwa almuslim huwa alkafir, alaysa kadhalik? Al'an taghayyarat alumur, al'an asbahat alumur bil'aks. Zamani tulikuwa tunajua kwamba adui wa Muislamu ni asiyekuwa Muislamu. Sasa mambo yamebadilika, uadui wa wasiokuwa Waislamu kwa Waislamu upo, lakini sio wawazi kama Waislamu kwa Waislamu, namna uadui wao ulivyokuwa wawazi kabisa.
Inna lillahi
Walidhalika katika diwani yake tena akasema Alimamu Shafi'i, laita alkilaba kanat lana mujawiratan walaitana la nara mimma nara ahada inna alkilaba latahda fi mawatiniha walkhalqu sharruhum laysa bihadin abada. Anasema laiti, Imamu Shafi'i anasema laiti majirani zetu wangelikuwa ni mbwa, na laiti tusingeliona watu ambao tunawaona sasa hivi mbele ya macho yetu. Kwa nini? Anasema mbwa kuna wakati wanatulia kabisa katika majumba yao, husikii kelele zao wala ukali wao wala kubweka kwao, lakini shari za watu masaa 24 hazitulii. Almuslim alhaqiqi alkamil alislam, ay kamilu lislam, Muislam kamili, Muislam wa kweli, Muislam wa haki kabisa ni yule ambaye man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na maudhi ya mkono wake. Fi khutbati alwadaa, fi khutbati Sayyidina Muhammad, وقال بعض أهل العلم هذه الخطبة ألقاها في يوم النحر، وقال بعضهم ألقاها في يوم عرفات. خطبة شهيرة مشهورة معروفة، خطبة عالمية، لم يخطب قبله ولا بعده مثل هذه الخطبة. Katika khutba yake ya kimataifa, khutba ambayo baadhi ya watu wa ilmu wanasema ameitoa siku ya Eidun Nahri, na wako waliosema ameitoa katika viwanja vya Arafat siku ya Arafa. Ilmuhim ni mwaka wake wa mwisho kuishi duniani. Khutba ndefu, amekusanya mambo mengi, hakuacha jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa yale aliyosema, min dhimni kalamihi fi khutbatihi saala sahabatahu au ashabahu qailan ayu yawmikum hadha qalu yawmun haram, thumma qal wa ayu baladikum hadha qalu baladun haram, thumma qal wa ayu shahrikum hadha qalu shahrun haram.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Anawauliza, anasema ayu yaumikum hadha, siku hii leo ni siku gani kwenu nyinyi? Mnaijua hii siku siku gani? Masahaba wakasema yaumun haram, ni siku tukufu kabisa.
Akawauliza tena, wa ayu shahrikum hadha, huu mwezi wenu ni mwezi gani? Wakasema shahrun haram, ni mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa Dhulhijja. Kisha akauliza tena, wa ayu baladikum hadha, hii au huu ni mji gani mji wenu huu? Wakasema baladun haram, ni mji mtukufu kabisa, mji wa Makka. Akasema inna dimaakum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Thalatha umur haramaha alaina alhabib. Sallu ala alhabib. Anasema ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mmetambua wazi kabisa ya kuwa hii leo ni siku tukufu na huu ni mwezi mtukufu na mumo ndani ya mji mtukufu wa Makka, basi nataka nikupeni habari hii kuanzia hivi leo. Hakika ya mali zenu, damu zenu, kuvunja kwenu heshima zenu baina yenu, hayo yote ni haramu kabisa kuanzia leo baina yenu, kama vile kutokana na utukufu wa siku hii na mwezi huu na mji huu. Mambo makuu matatu anasema ni haramu Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Nahnu fi asr, nani wanaoongoza kumwaga damu ya Waislamu? Waislamu. Subhanallah. Walidhalika anasema idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fa fi nnar qalu ya rasul Allah ma balu almaqtul faqal innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Waislamu wawili wakisimama, huyu kajitutumua na huyu kajitutumua, huyu katoa panga lake na huyu katoa panga lake, na katika maajabu huyu anasema Allahu Akbar na huyu anasema Allahu Akbar. Dini gani hii? Wakisimama Waislamu wawili kutaka kupigana kwa panga zao mbili, basi atakayeua na atakayeuawa, atakayeuliwa, wote, wote wawili motoni. Masahaba akasema, Rasulullah, aliyeua ana haki ya kwenda motoni, aliyeuawa kosa lake nini? Akasema hakupata fursa tu huyo, hakupata chance, naye alikuwa anachunga katika kumwai ndugu yake na kumuua ndugu yake. Tupo katika zama ngumu sana Waislamu.
الأعمال بالنيات.
Naam, almuslim, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisani wa yadihi.
الله العفو والعافية.
Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero na shari za ulimi wake na mkono wake. Ulimi. في جامع الترمذي من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه يقول: إذا أصبح ابن آدم فإن جميع الأعضاء تكفر اللسان وتقول: اتق الله فينا يا لسان فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Kila siku iendayo kwa Allah, kila asubuhi unapoamka, viungo vyote 360 vinaisemesha ulimi, vinaipa nasaha ulimi, vinaipinga ulimi, vinaiambia ulimi, ewe ulimi, muogope Allah kutokana na sisi, kwani sisi tunaishi na wewe, tuko na wewe. Wewe ukinyooka viungo vyote tutanyooka. Wewe ukipinda ulimi sisi sote tutapinda. Akbar mashakil alalam wa mashakil almuslimin hasa fi hadha alasr min allisan. Matatizo makubwa katika dunia hii na baina ya Waislamu kubwa ni ulimi. Vita havikutokea duniani ila kwa sababu ya qararat za ulimi. Kila kitu ndugu zangu ulimi.
Walidhalika lamma suila alhabib sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar qal alfamu walfarj. Alipoulizwa mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, kitu gani ambacho kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema mdomo na utupu, ulimi na utupu. Kuonyesha kwamba ulimi ni hatari. Siku ya Kiyama ulimi utatiwa jela. Alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunapiga mihuri midomo yao, mdomo hakuna kusema. Unaweza hadi akhera ukasema uongo, ukachakachua resulti zake hata akhera, ulimi. Ndio maana unapigwa muhuri. Ndugu zangu, Muadh ibn Jabal lamma ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila ahli al-Yaman, لما علمه شرائع الدين وأحكام الدين وتعاليم الدين، قال له: أولا أدلك على ملاك ذلك كله يا معاذ؟ قال: بلى يا رسول الله. ماذا فعل؟ أخرج لسانه ثم مسك ثم قال له: أمسك عليك هذا. Muadh ibn Jabal, rasulu rasulillah, mjumbe wa mjumbe wa Allah, wa mtume wa Allah, anamtuma Yaman, anamwambia innaka tati qauma ahla kitab, unakwenda kwa watu wa kitabu. Falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah, kitu cha kwanza walinganie kuhusu tauhid, wasilimishe kwanza, wakubali kwa Waislamu, kisha waambie kuna sala, kuna zaka, kuna hiki, kuna kile. Mtume alipomfundisha Muadh akamwandaa vya kutosha Muadh, kabla ya kumtuma akamwambia, nikuelekeze juu ya jambo ambalo ndio mmiliki wa vitu vyote, chairman wa vitu vyote, kikitengamaa hicho vyote vitatengamaa. Ukifanikiwa katika hili utafanikiwa katika mengi. Akasema bala ya Rasulullah. Akautoa ulimi wake nje, akasema amsik alaika hadha, mzuie huyu, kipande cha nyama tu kinaweza kikakupeleka motoni. Muadh akastuka, istaghrab, istajab. Awa nahnu muakhadhuna fima naqulu ya Rasul Allah? Ina maana Mtume unataka kutuambia ulimi ni hatari kiasi ambacho sisi kila tunachokisema, hata ziwe joksi, hata iwe matani, hata iwe mzaha, vyote sisi tunaandikiwa na tutaadhibiwa kwayo siku ya Kiyama. Mtume akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh. Kiswahili kizuri tunasema nini mashekhe? Thakilatka ummuk, mama yako akufanyaje? Akukose.
Mzito kwako,
Hii sikutegemea wewe Muadh, yani ni neno la kuonyesha kwamba
yani halitegemewi hili kwako Muadh.
sikutegemea mimi kama hujui madhara ya ulimi, mama yako akukose wewe Muadh. Wa hal yakubbu nnasa ala manakhirihim fi nnari illa min hasaidi alsinatihim. Hivi Muadh, ni kipi kitakachowaingiza watu motoni kwa wingi, nyuso zao kudidimizwa katika moto ni kitu gani kama sio kutokana na yale walioyachuma kutokana na ndimi zao? Na hadithi hii ni dalili nyingine kwamba watu wengi tutaingia motoni kwa sababu ya ulimi, waliyadhu billah. Ulimi, ndugu zangu, nahnu fi zaman kathurat fihi alghiba wannamima, tuko katika zama ambazo ghiba na namima zimekithiri. Na mtu ukimwambia bwana acha, unasengenya, usifanye hivyo, anakwambia Qur'ani imesema inna ba'dha dhann, mush dhann kulluh, baadhi. Ni kweli Qur'ani imesema inna ba'dha dhann, Lakini dhana yako wewe unayomdhania ndugu yako ni katika baadhi gani? Nzuri, mbaya? Ni mbaya. Kama mbaya, basi dhana yako inaenda kwenye baadhi iliyokatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, tadruna malghiba, mnajua kusengenya ni nini? Ghiba ni nini? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akawaambia alghiba dhikruka akhaka bima yakrah. Ghiba, kusengenya, tafsiri yake halisi ni kwamba kumtaja ndugu yako Muislam asiyekuwepo katika eneo lile kwa jambo ambalo yeye halipendi na analichukia. Masahaba akasema, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqul, wasemaje ya Rasulullah, waonaje ya Rasulullah, ikiwa yale niliyoyataja juu ya ndugu yangu, yale niliyoyasema juu ya ndugu yangu anayo, sikumsingizia, nimezungumzia tabia yake ilivyo, sikumzulia uongo, je, nimemsengenya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in kana fi akhi kama taqul faqad ightabta wa in lam yakun fi akhi kama taqul faqad bahatta. Ikiwa yale uliyoyasema anayo, kwa kuwa hakuwepo na atachukia akisikia umemsema hali ya kuwa hayupo, tayari na bila shaka umemsengenya na utapata madhambi ya kusengenya. Na ikiwa hana, umemzulia uongo, hakika umemfedhehesha. Wakilahuma mur, vyote viwili ni vibaya. Umar ibn Abdul Aziz, hafidu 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 hafid Umar ibn al-Khattab, sami'a rajulan dhata yawmin yaghtabu ahadan min almuslimina fi majlisihi, alimsikia mtu mmoja akimsengenya na akimponda na akimsagilia vibaya na msaga manake Muislamu mwenzake katika majlisi yake. Faltafata ilayhi Umar ibn Abdul Aziz, alimgeukia akamwambia, ya hadha, wewe, aqatalta alyahud, ushawahi kupigana na Mayahudi? Akasema la. Aqatalta an-nasara, umeshawahi kupigana na manasara? Akasema la. Aqatalta al-majus, umeshawahi kupigana na wamajus? Akasema la. Akasema subhanallah, salima minka al-yahudi wan-nasrani wal-majusi walam yaslam minka akhuka al-muslim. Wa hadha huwa haluna. Anasema subhanallah, Myahudi amepata amani kwako, Mnasara amepata amani kwako, Mmajusi amepata amani kwako, Myahudi amesalimika kwako, Mnasara amesalimika kwako, Mmajusi amesalimika kwako, lakini Muislamu mwenzako hajasalimika kwako. Ndugu zangu, mwezi wa 11 Novemba nilialikwa na Waislamu wa South Africa nilipokuwa Cape Town. Kuna swali nimewauliza Waislamu wakanijibu, na si moja, maswali matatu mpaka manne. Naomba na nyinyi kuulizeni. Zama hizi hasidi wa Muislamu ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu mwenzake.
Anampiga vita Muislamu nani? Anamfanyia fitna Muislamu ni nani? Anamfanyia majungu Muislamu ni nani? Majungu mnajua eh? Maana sisi tuna Kiswahili, Viswahili vipya vipya, nyinyi labda vya zamani vile. Ukimwona Muislamu kapata matatizo katika dunia hii, 99% yawezekana hili limetokana na Muislamu zake.
Inna lillahi.
Ukiona Muislamu kafukuzwa kazi, kuna uwezekano mkubwa aliopeleka fitna Waislamu wenzake. Ukiona Muislamu amekamatwa akasingiziwa vitu vibaya, uwezekano mkubwa taarifa hizo na uongo huo mbaya umetungwa na Waislamu wenzake. Akazushiwa jambo lolote, ni Muislamu mwenzake. ولذلك في الحديث الصحيح يقول النبي صلى الله عليه وسلم حينما سأل أصحابه هذا السؤال، Sualun murrun jiddan. Atadruna mal muflis, mnamjua mtu muflis? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Wakasema ya Rasulullah, muflis tunayemjua sisi ni mtu asiyekuwa na pesa wala mataa wala chochote. Wakajibu vile wanavyofahamu wao, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahum inna almuflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, min ummati, umma wangu. Subhanallah, hakusema ni kafir, kasema ni muislam, lakini ni muflis. Man yati yawm alqiyama bi salah wa siyam wa zakah wa hajj, ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama na ibada kubwa kubwa. Atakuja akiwa na ibada ya sala, atakuja akiwa na ibada ya siyam, atakuja akiwa na ibada ya zaka, lakin wayati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha fayu'khadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Muflis sana ni mtu mu'min, ni mtu kumbe alikuwa anachapa ibada, anafanya khairati mbalimbali. Min nahiya alikuwa anafanya ibadati mbalimbali, lakini min nahiya alikuwa dhalim, akidhulumu watu kwa sampuli mbalimbali za dhulma. Wayati waqad shatama hadha, atakuja akiwa na kesi ya kumtukana huyo. Atakuja yule ambaye duniani alimtukana sana, atasema ya Rab, duniani alinitukana sana. Malipo yake hakuna faini kwamba mlipe riali 50, riali 100, umemtukana ndio kifutio jasho lake. Hakuna hilo. Yatachukuliwa mema yake kadri ya makosa aliyomfanyia, atapewa yule ambaye alimtukana sana duniani. Anaondoka. Wadharaba hadha, anakuja mwingine ambaye alimpiga, atapewa naye. Waqadhafa hadha, atakuja mwingine ambaye alimzulia uongo, akamzushia, alimsingizia vitu mbalimbali, alimpaka matope, aliharibu sum'a yake. Na bahati mbaya, Sheikh wangu Rashid na Sheikh Hafidh, hakuna dini iliyokataza kupokea taarifa zozote mbaya hivi hivi bila kuzifanyia uchunguzi kama Uislamu. Lakini hakuna watu wepesi wa kumeza vitu na kubeba kama Waislamu. Mmenielewa ndugu zangu? Narudia tena, hakuna dini iliyokataza kwamba mkiletewa taarifa yoyote msiziamini mpaka muzifanyie research na uchunguzi kama Uislamu. Lakini cha kushangaza, hakuna umma ambao rahisi kushikwa masikio na kupandikizwa vitu. Sheikh Rashid umesikia juzi alikutukana, Sheikh Sawaz umemsikia na kuponda sehemu fulani, na mtu akayameza na akayamini bila ya kuyafanyia research kama Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, Pindi ambapo fasik muovu atakapokujieni kwa taarifa zozote, kwa habari yoyote, msizikubali kwanza. Fatabayanu, fanyeni ubainifu, fanyeni research, fatilieni. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru, mkawahukumu, mkawakosea watu kwa ujinga, kwa mujarrad wa kusikia tu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye ukweli ukishadhihirika kwenu mtaanza kujutia yale kutokana na yale mliyoyafanya. Sasa miongoni mwa watu watakaofilisika siku ya Kiyama, mtu ambaye anapenda kusingizia watu. Kuna msemo mzuri sana mimi nimeusoma sehemu na umenifurahisha sana. Anasema laisa min allazim an tutfia nura ghairika hatta tudhia nuraka, si lazima kuzima nuru ya mwenzako, taa ya mwenzako, ili taa yako wewe iwake. Kama unaona nyumba yake inang'ara sana kwa sababu ana taa 50, wewe weka taa 200, mshindane kwa kung'ara, sah wala la? Si lazima uzime nuru ya mwenzako ili uwashe nuru yako. Si lazima uzime mshumaa wa mwenzako ili uwashe mshumaa wako. Na ndicho kilichokuwepo leo katika zama zetu na kwa Waislamu wa zama hizi. Kwa nini ana pesa kuliko mimi? Ya akhi, Rabbul Alamin abwabuhu maftuha, muombe naye akupe. Muombe ndugu yako Allah, mwambie ya Rabb, fulani umempa, mzidishie na mimi. Unamwona mwenzako mashaallah ana watoto wengi, si lazima kuwa husudu. Muombe Allah mlindie watoto wako, kisha nawe mwambie ya Rabb, uliyempa fulani na mimi nipe. Unamwona mwenzako ana sum'a nzuri, basi si lazima umuharibie sum'a yake. Mwambie ya Rabb, umempandisha fulani na mimi nipandishe. Mmoja ya ulama anasema, ala qul ya hasidi atadri man asa'ta al-adab asa'ta ila Allahi fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahab. Ala qul ya hasidi, e jamaa mpeni habari hasidi ya hasidi wangu, e jamaa mwambieni hasidi wangu ya kuwa atadri man asata aladab, unajua nani unamkosea adabu? Asata ila Allahi fi hukmihi, unamkosea Allah katika hukumu zake, katika kugawanya kwake. Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu wewe haujaridhika kutokana na kile alichonipa. Kwa hiyo jambo la pili, amempiga huyu, inachukuliwa thawabu, anapewa aliyompiga. Anakuja wa pili ambaye alimsingizia, zinakuja thawabu, zinachukuliwa thawabu zake, anapewa. Anakuja yule ambaye wasafaka dama hadha, amemwaga damu yake, zitamegwa, anapewa. Wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, asema ya Rab, duniani amekula mali yangu kwa dhulma, alinidhulumu, kila nikimdai hataki kunilipa, nilinyanyua mikono nimekuachia wewe, ya Rabbi, nataka haki yangu leo. Zinachukuliwa mema yake, unapewa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatu, mema yake zikiisha, mema yakiisha, kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kuhukumiwa juu yake au kuhukumiwa juu ya yale yaliyokuwa kwake. Yani kama huyu amepewa kiasi na huyu kapewa kiasi na huyu kapewa kiasi, akafilisika, yani hana mema tena, kisha wanaomdai bado wako pale mahakamani, kipi kinafanyika? Zitachukuliwa madhambi yao, kwa kuwa thawabu za kupewa hakuna tena, thawabu zishaisha. Zitachukuliwa madhambi yao, kisha atawekewa yeye, naye atapelekwa motoni. Ihdhar, ihdhar ayuha almuslim, la ta'mal li ghayrik, chunga sana haya mema unayoyafanya usije ukayafanya kwa wengine, kwa sababu ukiwa una tabia kuwakosea watu kwa ulimi wako, kwa mkono wako, kwa kila kitu, ujue mema yote haya yatakwenda katika akaunti za watu, Na itakuwa wewe duniani umefanya kwa ajili ya watu. Mshairi anasema wakati Bilal anakuja, ihdhar lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka fa innahu thuban, tahadhari ulimi wako ewe mwana wa Adam usije ukakugonga, kwani ulimi sawa na nyoka.